Mwaka 1982 huko nchini Australia anazaliwa mtoto Nick Vujicic. Tofauti na watoto wengine, Vujicic anazaliwa bila kuwa na miguu wala mikono. Akiwa ni mtoto wa nne kati ya watoto nane wa mchungaji wa kanisa la Kiprotestant nchini Australia, Nick anaelezea kuwa kuzaliwa kwake kulikuwa suala lililochukuliwa kama muujiza wenye majaribu ya kiimani ndani ya kanisa hilo. Mwenyewe anaeleza hisia za wazazi wake kwa kusema baba na mama yake waliliona suala hilo kama muujiza kwa sababu hakuna utafiti ulioleta majibu juu ya nini hasa chanzo cha yeye kuzaliwa katika hali ile. Anasema baba yangu alihisi ningekufa ndani ya muda mfupi, lakini madaktari walithibitisha nilikuwa ni mtoto mwenye afya ya kutosha licha ya ulemavu niliokuwa nao. Kama wazungu wasemavyo, disability is not inability. Kwa tafsiri isiyo rasmi, ulemavu si kushindwa kufanya jambo. Nick anauweka mtazamo huu kivitendo zaidi. Pamoja na hali yake, Nick asiye na miguu wala mikono ni msomi wa shahada ya biashara kutoka chuo kikuu cha Griffin, akiwa amebobea katika masuala ya mipango na uhasibu. Amekuwa akifanya kazi ya uhamasishaji rika pamoja na masuala ya uchumi na kufanikiwa kutembelea nchi zaidi ya 60 duniani kwa kazi hiyo. Akiwa kama mwanzilishi wa taasisi itwayo Life Without Limbs yenye makao makuu yake California, Marekani, Nick ameweza kuandaa vitabu na DVD zenye kutoa hamasa kwa vijana kuhusu uzalishaji na kujituma, huku akiandaa makongamano, warsha na semina mbalimbali za ujasiriamali maeneo ya vyuo, mashuleni na kadhalika. Kwa mazingira ya kawaida barani Afrika, huenda Nick angekuwa mtu wa kushinda ndani akisubiri aletewe mkate wa kila siku. Pengine tungedhani kuwa Nick angekuwa barabarani kuanzia jua linapochomoza hadi kuzama akiwa na bakuli lake akiomba, au kutumiwa kama fursa ya kuingizia kipato watu wasio na roho za kibinadamu ambao hutumia ulemavu wa binadamu wenzao kujipatia kipato. Ukifuatilia maisha ya Nick, yeye hayuko hivyo. Amekuwa akitumia mguu mdogo sana uliojitokeza sehemu ya kalio lake ukiwa na vidole viwili ambavyo humsaidia kufanya kazi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kupiga mswaki, kuchapa kwenye vifaa vya kielektronic kama kompyuta na simu, kuogelea na kucheza mpira wa miguu, huku shughuli zote akizifanya kwa ufanisi mkubwa. Ukifuatilia maisha ya Nick, yeye hayuko hivyo. Amekuwa akitumia mguu mdogo sana uliojitokeza sehemu ya kalio lake ukiwa na vidole viwili ambavyo humsaidia kufanya kazi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kupiga mswaki, kuchapa kwenye vifaa vya kielektronic kama kompyuta na simu, kuogelea na kucheza mpira wa miguu, huku shughuli zote akizifanya kwa ufanisi mkubwa. Si hayo tu, mnamo mwaka 2009 Nick alitoa filamu yake ya kwanza ikionyesha namna alivyoamua kutumia kipaji chake cha kuongea katika kuhamasisha, filamu iliyokwenda kwa jina la Life's Greater Purpose. Na mwaka 2009 alizindua filamu yake fupi iliyoitwa The Butterfly Circus, filamu ambayo ilimpa umaarufu mkubwa sana duniani kiasi cha kushinda tuzo kadhaa kutoka Doorpost Film, Method Fest Independent Film pamoja na The Feel Good Film Festival. Nick amekuwa maarufu kupitia msemo wake usemao, kama Mungu anaweza kumtumia mtu asiye na miguu wala mikono, basi anaweza pia kumtumia yeyote mwenye moyo wa kumtumikia. Msemo wake huu umewafungua watu wengi duniani kuwa na uwezo wa kutafuta fursa za kiuchumi zinazowazunguka kwa lengo la kujikwamua kiuchumi. Kufanikiwa kwa Nick haimaanishi ya kupata changamoto kipindi anakuwa. Akiwa na umri wa miaka 10, Nick alifanyiwa unyanyapaa akiwa shuleni, hali iliyosababisha kuchukua maamuzi ya kujinyonga kabla ya kuokolewa na ndugu zake akiwa katika hali mbaya. Nick mpaka sasa amealikwa na kukutana na viongozi wakubwa na maarufu duniani akiwemo rais wa sasa wa Marekani Donald Trump aliyekutana naye Februari 22 ya mwaka 2018 pamoja na meya wa mji mkuu wa Russia, Moscow. Anaeleza kuwa kwake ni heshima kubwa na inaonyesha jinsi gani ulimwengu unamtambua na kumthamini kwa mchango wake kwa jamii. Akiwa anakadiriwa kuwa na utajiri upatao dola za Kimarekani 500,000, Nick amekuwa akitumia kiasi cha fedha zake katika kuendesha taasisi yake pamoja na kuwasaidia watoto wasiojiweza na wanaolelewa katika mashirika mbalimbali. Amebahatika kuwa na mke na watoto wawili wa kiume, anamiliki nyumba kadhaa za kifahari pamoja na magari ya kifahari. Pamoja na mafanikio hayo, bado anaamini ana nafasi kubwa ya kuja kufanya mambo makubwa zaidi mbeleni. Huyo ni Nick, kijana kutoka Australia ambaye hakujali mapungufu aliyozaliwa nayo, bali aliyatumia ili kuwa mtu bora.
Kwa ajili yake, familia yake na jamii nzima inayomzunguka. Kuna mengi ya kujifunza kupitia historia ya Nick, hasa katika kipindi hiki ambacho serikali ya awamu ya tano inachukua hatua kadhaa kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda na yenye uchumi wa kati. Stori ya Nick inatufundisha kuwa tuwape watoto nafasi ya elimu na mahitaji pasipo kujali ulemavu wao. Pia ulemavu si ugonjwa na ulemavu sio utegemezi. Licha ya Nick kuwa mlemavu, bado ana uwezo mkubwa wa kufanya vitu ambavyo hata wasio na ulemavu hawawezi kufanya. Mfano, kuogelea kwa ufanisi mkubwa, kucheza mpira pamoja na kuwa mwongeaji mhamasishaji. Katika kipindi hiki ambacho serikali ya awamu ya tano inachukua hatua kadhaa kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda na uchumi wa kati, suala la ubunifu ni muhimu. Taifa linahitaji vijana wabunifu na watu wanaokuja na mawazo ya kuibadilisha jamii yao kiuchumi, kifikra na kimaendeleo. Ni vyema kuelewa kuwa binadamu wote ni sawa. Unyanyasaji na unyanyapaa ni chanzo cha kuendelea kuwakandamiza watu wenye ulemavu. Kwa stori nyingine kali kama hizi, endelea kupita kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia subscribe ili kupata kujua habari hizo pindi tunapoziweka. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi kwa saa 24, na usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.